Lakini kuna waliokuja baada ya maombi yale. Tunataka Mungu azisafishe mioyo yetu, akili zitulie, nafsi zetu, ili tunapojifunza Roho Mtakatifu akute pasafi. Kwenye kitabu cha Mathayo 5:8 anasema heri wenye moyo safi, maana hao watafanyaje? Watamuona Bwana. Tunataka tumuone Bwana tunapojifunza neno hili, umuone Mungu physically kwenye maisha yako. Yaani umuone kabisa, ukitoka furaha ya Kristo imejaa. Sasa tutaomba maombi haya, umwambie Bwana, nataka kukuona kwa jinsi ya tofauti katika moyo wangu, akili na nafsi yangu. Kwa hiyo uniumbie moyo safi, moyo safi, uite na damu ya Yesu kwa ajili ya matayarisho. Najua kuna kitu Mungu anaenda kufanya. Sema Bwana Yesu, hebu tuombe. Bwana Yesu, leo nataka nikuone kwa jinsi ya tofauti katika moyo wangu, akili yangu na mwili wangu. Niumbie moyo safi, nataka nikuone. Endelea kumwomba Mungu. Bwana Yesu, asubuhi ya leo uko mkate mbele yangu ambao umeandaa kwa ajili ya maisha yangu, na Kristo, mkate huu ni kwa ajili ya waliowekwa tayari. Naomba damu yako initakase, niumbie moyo safi, moyo safi, moyo safi, moyo safi. Maana Kristo taka asubuhi ya leo kuone kwa jinsi ya tofauti kwenye moyo wangu, kwenye akili yangu, kwenye mwili wangu. Sante kwa damu yako, sante kunitakasa, sante kuniandaa, maana leo naenda kupokea kitu cha tofauti kwa jina la Yesu, amina. Fungua kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 11. Rumi 8 mstari wa 11. Kitabu cha Rumi 8 mstari wa 11. Tunajifunza kazi ya Roho Mtakatifu. Tulishaenda kwenye vipengele vingi kuanzia Agano la Kale, utendaji wa Roho Mtakatifu kwa watu wachache ambao walikuwa wanatumika. Tukaja kwenye kitabu cha Petro, kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa 17 hadi 21, anapoeleza itakuwa nyakati za mwisho, wote wenye mwili watamwagiwa hicho kipawa. Kaona Yesu baada ya kufa na kufufuka akapaa juu mbinguni. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari wa 33, akaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, akachukua kile kipawa cha Roho Mtakatifu akakimwaga, akakimwaga. Ndio siku ya Pentekoste, upepo kama upepo wa uvumi ukajaa. Siku ya 50 kajaa, nyumba yote ikajaa upepo kama upepo wa uvumi. Ghafla ndimi za Roho Mtakatifu za moto zikaja juu ya watu, kaanza kunena kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa hiyo kwenye kitabu, kwa hiyo tunajifunza kazi sasa za Roho Mtakatifu. Moja ya jukumu ambayo tunajifunza leo, Roho Mtakatifu katika uhusiano na muamini binafsi. Roho Mtakatifu katika uhusiano na muamini binafsi. Muamini ni mtu aliyeamini, aliyesikia neno akaamini, akamkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Unapomkiri Kristo unazaliwa upya kwa Roho, unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Unapofanyika mtoto, Paulo anazungumza, tulishasoma Kwenye kitabu cha Wakorinto, nafikiri ni Wakorinto wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 16. Paulo anasema hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kwa hiyo tunapomwamini Kristo unafanyika nyumba au hekalu au makao. Maana yake Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu kamili, tulishazungumza hilo, ni Mungu kamili, alikuwepo, yupo, atakuwepo. Bila Roho Mtakatifu hakuna uumbaji. Bila Roho Mtakatifu hakuna uhai. Kitabu cha Rumi 8 mstari wa 11 anasema, taanza mstari wa 10, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Kristo akiwa ndani yenu, ndani yangu. Kwa mtu ameshaokoka, Kristo anakaa ndani kupitia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokaa ndani, wanafanya kazi pamoja. Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu, utatu moja. Kwa hiyo Kristo anakaa ndani. Paulo anasema na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi. Kumbe Kristo akiwa ndani yetu, mwili unafanyaje? Unakufa kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo mtu akiwa na Kristo kupitia Roho Mtakatifu anakaa ndani, dhambi inakuwa haina nguvu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Asema na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Roho anakuwisha mwili baada ya dhambi kuingia duniani. Mwili umekufa kwa habari ya mambo ya Mungu. Unapomkiri Kristo unazaliwa upya katika roho. Biblia inasema tunapozaliwa upya, ya kale yanapita, tazama yanakuwa mapya. Kwa hiyo unarejeshewa nafasi ile ambayo Adamu ameipoteza. Kwa sababu umerejeshewa ile nafasi, Mungu anatoka mbinguni anakaa ndani yako. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Mungu akikaa ndani yako, kiu ya dhambi inakufa. Roho yako inauishwa, inakuwa na kiu na hamu ya kutenda mambo ya Mungu. Mstari wa 11 anasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Tunajifunza Roho Mtakatifu katika uhusiano na muamini binafsi, mtu binafsi, mtu binafsi. Roho anakaa ndani. Anasema huyu Roho aliyemuisha Kristo kutoka kwa wafu. Maana yake Yesu amekuja, amezaliwa duniani, amekaa akala ugali kama mimi na wewe, ameuvaa mwili huu, akashiriki mateso haya haya unayopitia wewe, naye amepitia yote akashinda. Ukafika kipindi cha kwenda msalabani, akapita kwenye kukataliwa, akapita kwenye kudhihakiwa, akatemewa mate mpaka mauti ya msalaba. Alipokufa akazikwa. Siku ya tatu Roho Mtakatifu akaingia ndani ya mwili uliokufa akauisha. Sasa huyo Roho aliyemuisha Kristo ambaye yupo ndani yangu, yupo ndani yako, ataiuisha na mwili ulio katika hali ya kufanya nini?
Katika hali ya kufa. Maana yake kama Roho wa Mungu anakaa ndani yako, vyote vilivyokufa Roho huyo anauisha. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo unapokutana na taarifa zozote za madaktari zisikukatisha tamaa. Usifike sehemu ukavunjika moyo. Kwa sababu yupo aliye mkuu wa madaktari, anaitwa tabibu wa karibu. Pale ambapo madaktari wamefika, akili zimekoma, ndipo Bwana anaanza. Na hapo kuna kuuishwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kulikuwa na binti moja hapo TAG roundabout, miaka ya nyuma sana, iliandikwa kwenye gazeti mwanzo, pindi gazeti la Msema Kweli linaanza. Yule binti ilishasema kwa ushuhuda. Yule binti kabla hajaolewa alikutana na tatizo la uvimbe. Kwa hiyo alifika sehemu ule uvimbe ukawa ni mkubwa sana. Madaktari walipompima wakamwambia kuna jinsi ni kung'oa kizazi. Kwa hiyo ilibidi yule binti akubali. Kwa hiyo ikang'olewa kizazi. Kwa hiyo iking'olewa kizazi maana yake hakuna uwezekano wa kupata watoto. Yule binti akakutana na neema kumwamini Kristo, akaendelea kumwabudu Mungu, akawa ni mwombaji sana. Akatambua yuko muishaji, anakaa ndani, anaweza akaweka kizazi kingine kipya. Kwa hiyo akaanza kumsihi Mungu. Mungu siku moja akamtokea kwenye maono, akamwonyesha amepewa kizazi kipya. Alafu akaonyeshwa watoto anaowazaa, watoto watatu, wa kiume wa pili wawili na wa kike mmoja. Kwa hiyo akaendelea tu kumtumikia Mungu. Mungu sasa ampe mume. Na kuna kijana alikuwa anafanya kazi pale kanisani, yujulisha sana na mambo za kanisani, akafika sehemu naye akatamani kuoa. Kwa akafuata taratibu za jinsi ya kuoa, akaenda kwa mchungaji. Mchungaji akakaa akaomba. Mchungaji anafahamu tatizo la binti, lakini watu hawajui. Kwa hiyo mchungaji akamwambia, ni Mungu amekuambia kweli? Sema mchungaji, nimemwomba Mungu, Mungu amenionyesha huyu ni mke wangu. Mchungaji akamwambia nenda akaombe tena. Kijana akaomba tena, akarudi, Mungu amenionyesha. Kumbe binti kwenye kuomba yeye alishaonyeshwa mume wake ni huyo kijana, ila alitulia kimya. Kwa hiyo siku sasa wanakutanishwa na mchungaji, yule kijana ameeleza haja yake, binti akamuuliza yule kijana, namkazia macho kabisa, umemwomba Mungu kweli? Akasema nimemwomba. Akamuuliza tena, umemwomba Mungu kweli? Sema ndio, nimemwomba. Nifupishe, baadaye taratibu zikaenda, uchumba ukatangazwa na akaoana. Poana mwaka wa kwanza hakuna mtoto, mwaka wa pili hakuna mtoto, miaka 5, miaka 7, miaka 8, kelele zikaanza. Upande wa kijana wanataka mtoto. Kijana alionyesha huyo ni mke wake, naye ameonyesha watoto hawa watatu. Kwa hiyo imeendelea miaka 10, Mungu amenyamaza, lakini yule kijana na mke wake wameshikana. Wazazi wa upande wa mwanaume walikuwa hatari, lakini kijana alikuwa anamlinda mke wake, amemzunguka wakisema wasikilizi, maana anamwamini yeye anayeuisha yupo, atauisha tumbo la mke wake. Bwana apewe sifa sana. Wakati wa Mungu ukafika, ujauzito. Binti alipoenda kwa ile daktari ambaye walimtoa kizazi, daktari alisema hakika yupo nani? Yupo Mungu. Siku ya kujifungua sasa ndio muujiza. Siku ya kujifungua yule binti alipokuwa anajifungua, mtoto anatoka na mfuko wake. Daktari alishangaa, mtoto anatoka na mfuko wake. Maana ukipima haoni, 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 haoni kizazi. Lakini ujauzito unakuja, akizaliwa mtoto na mfuko. Wamekaa, mtoto amefikisha miaka 4, ujauzito tena wa kike na mfuko wake. Wamekaa, mtoto wa tatu akaja na mfuko wake.
Nasema Roho akiuisha, anauisha vilivyokufa, anarejesha vilivyoondolewa. Roho Mtakatifu kazi yake ni uumbaji. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Huo ushuhuda si mnao hapo? Si mesa iko hapo. Ushuhuda wa mesa si mnaujua? Eh? Si unajua? Mimi tulikuwa ndo najua siri na yeye tu. Akaambiwa eti kizazi kimekuwa uvimbe ni mkubwa, na kweli Mesa akitembea kidogo akaniambia, mchungaji unaniona? Nikamwambia hamna binti yangu, hamna shida. Na akaambiwa hivi, tafuta mtu ujaribu ili usije ukaondolewa kizazi. Akaniambia wala usisubutu, wakati umefika. Jamaa amenifuata, nikamuuliza umeomba? Sema mchungaji, nimeonyesha, nimeomba. Sisi tunacheka na Mese, tunajua. Maana uvimbe ameambiwa ni mkubwa, hakuna uwezekano kupata mtoto. Nilimwambia usitoe, usiende hospitali, acha tulia kimya. Umefika kipindi wanarukaruka na Mose hapa. Hii harusi tunashangilia. Mimi nasema Mungu usiniangushe. Yaani wao mimi basi ikapita muda. Yaani mimi nikimwangalia Mese, nikimwangalia Max nasema Mungu usiniangushe. Ghafla Mese akaanza kula udongo. Nikajua mambo yameanza. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Si mmeona ujauzito ule, siku nimeenda hospitali. Yaani kitanda kile maana ni stafu. Amelala kitanda kile, tumbo liko kule ukutani. Yeye amelala hivi. Maana ameambiwa uvimbe umekuwa mkubwa kuliko mtoto. Alipotaka kuinua anambia lala tu wewe tuongee hapa hapo. Sasa amefariwa, amejifungua mtoto wake na yule uvimbe ukaondolewa na kizazi kipo. Hivi akisimama sasa hivi mambo yamekaa namna hii. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yupo auisaye, na leo anaenda kuuisha kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wewe ukimwona mimi sasa hivi ile masuala kuleta maji huku haleti tena. Hata kukaa viti vya mbele hakai tena, kwa sababu kuna kitu kimeshafanyika kingine. Bwana apewe sifa sana. Tumpe Yesu makofi na vigelegele. Anauisha. Mrope aliambiwa figo zote zilifeli, kongosho ina uvimbe. Alifika sehemu Mrope hawezi hivi, ni yule namuona au sio yeye? Bwana Yesu apewe, tumpe Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Yaani magonjwa kibao. Kanisa likasema hatuziki. Tulikataa. Tuambia Roho Mtakatifu uisae, muise. Unabii ulikuja kwamba nimeonyesha msiba mkubwa kwa Mrope. Nikamwambia wewe nabii, peleka kule kanisani kwenu. Sisi tunaona furaha kubwa kwa Mrope, hatuoni mauti. Bwana asifiwe sana. Tulikataa. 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 Leo Mrope na kitambi anacho. Nasema na kitambi anacho. Bwana apewe sifa sana. Yaani kipindi akitembea amekuwa mdogo. Kupitishwa kupo, kujaribiwa kupo, lakini simama, endelea kuilinda imani. Yeye auishaye yupo katikati yetu. Bwana akauishe tumbo lako la uzazi. Bwana akauishe ndoa yako. Bwana akauishe furaha yako. Bwana akauishe kila kilichokufa kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu anauisha. Hebu soma kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 4. Ayubu 33 mstari wa 4. Anasema roho ya Mungu imeniumba. Yeye anapokaa ndani anaumba vilivyoharibiwa. Akiumba, yule dada ametolewa kizazi, roho alipoingia ndani akaumba na akatengeneza kitu cha ajabu sana. Mtoto anatoka na mfuko.
Madaktari washangae, kuna miujiza inafanyika ili wengi wamjue Yesu. Roho ya Mungu imeniumba. Ayubu yupo kwenye jaribu, mifupa inahesabika, mwili wote umetoa majipu, dawa yake ni majivu. Tumia majivu kwenye kidonda uone inavyouma. Lakini Ayubu bado anatumaini. Anasema Roho Bwana ameniumba. Anajua kuna wakati Bwana ataumba tena afya yake, Bwana ataumba tena furaha yake, Bwana ataumba utajiri wake uliochukuliwa. Akasimama akitegemea, wakati wa Mungu ulipofika, Roho akaumba tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na pumzi za Mwenyezi hunipa uhai. Roho Mtakatifu, pumzi ni roho. Kwa Kiebrania ni rua. Rua mwanake ni pumzi ya Mungu. Ndio maana kwenye Mwanzo 2:7 binadamu alipoumbwa Bwana akapuliza pumzi by nafsi ya uhai. Kwenye kitabu cha Ezekieli 37 Bwana anamwambia Ezekieli, ita pumzi au upepo. Alipoita upepo kwenye mifupa mikavu sana, ghafla mifupa mikavu sana, tetemeko likaingia pale kutikisa. Kuna wakati Bwana hawezi akatikisa katikati ya mifupa, mifupa ikaanza kusogeleana, maana kuna nguvu ya upepo ya Roho Mtakatifu inatikisa. Naona leo maadui zako wanatikiswa. Baada ya kutikisa mfupa kwa mfupa ukarudiana, baadaye mishipa, baadaye nyama, baadaye ni watu wamekufa. Bwana anawaambia tabiri, tabiria upepo. Roho Mtakatifu alipotabiri, ghafla wakasimama, vilivyokufa vikasema jeshi kubwa. Kuna siri ya kutabiri, maana yupo Roho anakaa ndani yako, yakae ndani yako. Unapotabiri kuna uzima kwenye kusema. Unajua wewe sio wa kawaida. Hivi ninavyozungumza hivi, kuna nguvu inatoka ndani. Kabla sijaokoka nilikuwa wa kawaida. Hata kwa ndugu zangu nilikuwa wa kawaida. Baada ya kuokoka mimi sio wa kawaida. Maana kuna roho unabii unakaa ndani yangu. Yupo Roho Mtakatifu. Nikisema neno inakuwa. Zamani inaonekana wa kawaida, leo naogopewa na hata na wachawi. Oh, mapepo wananiogopa. Nikisema inakuwa. Mwana wa Mungu, Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Usijidharau, kuna kitu cha ajabu ndani yako. Ipo amana ambayo Mungu ameweka kwenye ndani yako, maana Mungu amekuamini. Ukitamka, oh, vinakuwa. Kwa hiyo hiyo hali unayopitia usiogope. Usiogope. Mwambie jirani yako usiogope. Mwambie usiogope. Mwambie usiogope. Hayo mateso unayopitia usiogope. Hayo magonjwa unayopitia usiogope. Hiyo dhiki unayopitia usiogope. Kwa nini? Kuna kitu kiko ndani yako kinatikiswa. Iko wakati ukisema vitarejeshwa tena. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu anasema pumzi za Mwenyezi unipa uhai. Anayekaa ndani yako. Ndio maana umepigwa lakini bado unapumua. Kila kitu kimepigwa. Ijumaa niliona kitu cha ajabu. Nimekaa nje pale, nikaona mtu anawekewa tu mikono. Nikasema huyu nani amempa nafasi yangu? Bwana asifiwe sana. Hapana, si. Unajua lazima uwe mkali kwenye nafasi yako. Linda nafasi yako. Bwana asifiwe. Nikafungua mlango, mzee wa kanisa unafanya nini? Akaniambia mchungaji naona. Nikamwambia mwambie akae haraka, mimi ndio naruhusiwa kuweka mikono. Kumbe alitembelewa na Roho Mtakatifu. Ipo nguvu ya Roho Mtakatifu. Ikitembea na kwambia kuna vitu vinafanyika. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Mtu alikuwa anawekea tu mikono alipita kwenye jaribu kama Ayubu, japo hayafanani. Ijumaa ile hatujamkesha, tulikuwa tuna mambo tunashughulikia, tumeshughulikia na yule kijana. Baadaye tukarudi, akaniambia nataka vitu vyangu vya shule vyote, nataka niende UDOM. Bila vitu original hawanipi kitu ninachotaka UDOM. Kwa hiyo nikampa cheti cha form 4, hana cha form 6. Tukafuata kule shule kwake, tukapata na ile form 6. Akaniambia nipe na cheti cha kuzaliwa, nikampa. Ameweka kwenye mfuko, ameweka na vitu vingine huko. Saa 12 tukaondoka, kuna mahali kuna ndugu yake anatoka Arusha. Tuliwahi sisi. Kumbe alikuwa anafika saa 2. Mawasiliano hayakaa vizuri. Saa 2 wamefika, magari yamepaki, tumeshindwa kutoa. Mabasi yalikuwa mengi. Tumetoka pale muda umepita. Tumetoka pale saa 3 na kitu, tumerudi, tukarudi tena kule. Baadaye tunafika hapa saa 5 kasorobo. Tumekuta ameshaanza ibada tena, ibada ilikuwa imekolea sana. Nimechoka. Yeye nyaraka zake zote kwenye saa 12 zilikuwepo jioni. Tulipofika saa 5 kasorobo tukala chakula. Tulipomaliza mimi nikaingia kulala. Yeye alipoenda pale alipoweka nyaraka zote zimechukuliwa. Zote. Cheti cha form 4, cha form 6, cha kuzaliwa na vitu vingine. Tukaitana, tunakaa pale nyumbani. Wote wakasema hatujui. Sasa nani ameingia humo ndani? Vyeti vyote. Akaniambia nilipokuja siku ile nilikuta haipo, nikajua labda wamesogeza. Siku ya pili sijakwambia, siku ya tatu akaniambia. Tumeongea wote wasema haipo. Vyeti. Haupati kazi hapo. Hauwezi kwenda tena unakotaka kwenda. Sasa Jumanne, Jumatatu nikamwambia ndugu yangu kesho ingia kwenye maombi. Jumanne. Hii ni vita vya kiroho. Kwa hiyo Jumanne iko kwenye maombi. Jumatano iko kwenye maombi. Alhamisi iko kwenye maombi. Ijumaa iko kwenye maombi. Mkesha amekuja. Si roho akashuka. Si akachukua nafasi ambayo sio ya kwake. Ya angojea ya kwake inakuja. Bwana asifiwe sana. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Alikuwa na uchungu. Vyeti vimechukuliwa, ana uchungu. Na alianza kuomba kama mashine. Waombaji ni mvivu. Ukipita kwenye jaribu utaomba tu. Nasema utaomba tu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani mimi nikawa kichwa kinakaa na waza hivi. Mungu, kitu gani kimeingia humu ndani? Kitu gani? Lakini Roho uishaye, Roho uishaye, aliyeuisha maisha ya Ayubu atauisha na vile vyeti, na vyote vitarejeshwa, na Bwana atamuinua, na kuna hatima nzuri mbele yake. Ndio maana shetani ameanza kujaribu kuzuia. Oh, shetani hawezi kuzuia hatima yako ambayo Bwana ameipanga, maana yupo Roho Mtakatifu, ipo nguvu ya Mungu katikati yako ambayo itapasua bahari, itatenga mto, njia itaonekana, maana kuna Roho Mungu katikati yetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Roho Mtakatifu katika uhusiano na muamini binafsi, utambue yupo ndani yako. Usihisi kama usiokuwa na tumaini. Usitembee kama zamani kabla hujaokoka. Wewe huwezi kusukumwa sasa hivi. Hatusukumwi sisi. Hatusukumwi. Tukipita njiani wachawi wanapiga saluti, majini yanakimbia. Sisi hatufi kwenye ajali. Ajali zitokee tunakufa kama hatuna Mungu. Tunaye Mungu. Roho akikaa ndani yako ni ulinzi, ni boma kwenye maisha yako. Binti mmoja pale Temeke alikuwa anaishi maisha ya kujitunza, anampenda Mungu, Roho Mtakatifu amejaa ndani. Kijana mmoja akamfuata tena, hawa wameandaliwa special kuwazalisha watoto wetu. Yule binti akasema hamna, hapa Mungu anakaa. Wakamfuata, wanamfuata, mfuata, mfuata mpaka akaamua kutengeneza grupu. Siku moja wakamvizia, Yule binti anatoka anaenda sokoni. Gari limepita dogo hii, wakamweka ndani mlango ukafungwa kama alivyomfanya Elizabeth. Gari inaelekea Mkuranga. Kuna zile kona zinakata namna hii. Wanaambia leo, wanacheka wawili wameweka katikati. Mmoja yuko mbele anadereva, watu wanne. Anambia leo tutakuonyesha wote, umemkatia leo moja, wote. Anasema amna. Huu mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu, hamtagusa. Wakacheka kwenye gari. Wamefika sehemu zile kona za Mkuranga namna hii, ghafla wanakimbiza, ikakosa balance, ikaingia kwenye mko. Tena kulikuwa na korongo, gari likapitiliza kwenye korongo, 1, 2, 3. Wakati linaingia hivi, Roho Mtakatifu ameshusha fungua mlango, akamtoa hiyo binti mzima mzima, akamweka pembeni. Gari limebiringita kule, wale maadui wamevunjika vunjika, binti wala kuchubuka hajachubuka. Bwana asifiwe sana. Oh, mwambie jirani yako tunalindwa na nguvu za Mungu kwa imani. Mwambie tunalindwa na nguvu za Mungu kwa imani. Hata kuchibuka, ametokaje ajui. Akatoka pale, alikuwa hajashuka sana, akatoka paka barabarani. Amefika barabarani, ikaja gari jipya, jipya. Binti unaenda wapi? Naenda Temeke. Akapashiwa kwenye gari. Anasema mpaka kanisani Temeke. Yule dereva hamuangalii yule binti. Akijaribu kuangalia anashindwa. Anageuza hivi. Mpaka alipofikishwa akashuka. Gari limegeuka kidogo tu likapotea. Oh, watu wenye roho wa Mungu ndani ni watamani. Kuna wakati wanapanda gari za mbinguni bila kujua. Haleluya. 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 Kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 15 hadi wa 17. Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 15 hadi wa 17. Lakini nimelenga sana kwenye mstari wa 15. Anasema, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Je, Paulo anauliza swali, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Asha! Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Tangia siku umeokoka umeunganishwa na Kristo. Kile kiambaza kilichotutenga na Mungu kiliondolewa. Kwa hiyo Yesu aliondoa. Sasa Mungu, tumeunganishwa na Mungu kupitia Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Ndio maana anauliza kwenye mstari wa 15 kama swali, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Ukijua mwili wako ni kiungo cha Kristo, utakitumia vizuri mwili wako. Mwili wako utalindwa. Utaishi maisha ya kujitunza. Hutadanganywa na vitu vidogo vidogo. Kujua tu umeunganishwa na Kristo, viungo vyako ni viungo vya Kristo, utajua wewe si wa kawaida, umeunganishwa na Mungu. Kama umeunganishwa na Mungu, basi utajilinda. Haleluya, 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 haleluya. Anasema basi vitwaeni viungo vyenu. Anasema basi vitwaeni viungo vya Kristo na anasema basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba. Hasa yani kuvitumia hivi viungo vyako kufanyia uchafu.
Unamwaibisha anayekaa ndani, na ukifanya uchafu unamfukuza Roho Mtakatifu, unamuondoa Mungu kwenye maisha yako. Wewe ukikaa bila Mungu dakika moja utakuwa mkate kwa shetani. Dakika moja tu. Musa anamwambia Mungu hivi, kama uendi na sisi usitutoe hapa. Musa anatambua uwepo wa Mungu, anatambua thamani ya kuwa na Mungu. Bila Mungu wasingeshinda. Farao amepigwa mapigo 10, maana Mungu alikuwa katikati yao. Mto wa bahari wa Shamu ulitengwa, bali kwa sababu Mungu alikuwa katikati yao. Mto Yordani ulitengwa. Musa anajua jangwani, katikati ya jangwa wanalishwa, wananyweshwa, kwa sababu Mungu alikuwepo. Miguu haikuvimba, maana Mungu alikuwa ndani yao. Bado mavazi ya kuchakaa. Mungu anasema sasa, kwa ajili ya hasira sitakwenda katikati yenu, dakika moja tutamaliza. Musa anasema hivi, kama wewe ni na sisi usitutoe hapa. Anajua thamani ya kuwa na Mungu. Ungelijua wachawi wanapokutolea macho wanatamani kukumeza. Maana ukiamka usiku ukianza kunena kwa lugha, kazi zao zinaharibika. Hawaruki. Hawaruki. Yale maombi unayoomba unafikiri unayaona ya kawaida. Oh, unaharibu vitu kwenye ulimwengu wa roho giza. Kwa hiyo wanatengeneza mipango. Wanajaribu kusomea mbwa mapepo ya washerati ili walete kwenye kanisa, ili walete kwako, na kwambia Bwana akiwa upande wetu hakuna aliye juu yetu. Mungu amejenga kanisa juu ya mwamba, milango ya mauti, milango haitakugusa, mitego anayotega haitakugusa, roho zote za kuzimu haitakugusa, kila inayopangwa juu haitakugusa. Lakini ukiwa pamoja na Mungu, kama uko pamoja na Mungu, wewe ni mkate kwa shetani. Lazima uviheshimu viungo vyako. Jipe heshima, binti jipe heshima, kijana jipe heshima, mama jipe heshima. Wewe sio kawaida. Mko wangapi kwenye familia? Mbona umeokoka mwenyewe? Umechaguliwa. Mungu amekuchagua katika wengi, halafu akaamua kukaa ndani yako, atembee na wewe, aishi na wewe. Mwamini binafsi, lazima umpe Mungu heshima yake. Bwana anasema ukimheshimu naye atakuheshimu. Bwana akikuheshimu atakuinua, atakuweka juu, atakuketisha na wakuu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Elisha alimheshimu Mungu, aliinuliwa akawa ni baba. Wafalme walimuita baba, marais wafalme. Ndio maana anambia yule mwanamke, uombewe nini kwa mfalme au kwa mkuu wa majeshi? Ana uwezo wa kuingia. Elisha akiwa wanamuita baba. Mungu akikuinua, akikuheshimu, wale ambao wamekutesa watakuita baba, wale waliokudharau watakuita baba. Lakini unafika wakati upitishe, simama, heshimu viungo vyako kwamba uko pamoja na Kristo, endelea kumtazama Mungu. Bwana akikukubali akakuinua, watakuita baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Elisha Mungu alimuinua. Elisha alikuwa ni mwanadamu kama wewe. Kama wewe. Elisha hakuwa Gehazi. Gehazi alipoteza kwa sababu ya fedha. Vitu vidogo Gehazi akapoteza. Kuna mwingine alitembea na Eliya. Yeye alipofika mjini akabaki mjini. Eliya amekwenda, ameingia porini kule kwenye jangwa, yule akabaki mjini. Ndio chanzo cha kuchaguliwa tena Elisha. Elisha amekaa vizuri, akajitunza, akachukua double portion. Naye akaandaa mtu, ameandaa mtu ambaye hakuthamini alichokibeba, akathamini fedha, akabaki na ukoma. Dhambi inaleta ukoma. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nani ameshamuona ukoma? Mkoma kweli, mkoma kweli. Mmoja, watatu. Harusi walikuwa wanakuja wengi sana pale stendi.
Wako Mwanza walikuwa wakoma wengi sana. Wanakuja pale. Wamekatika vile paka pua inakatika. Usubutu kumpa mkono. Dhambi, watu kukupi mkono. Hawakupi mkono. Yaani heshima yako inaondolewa na dhambi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anasema, anazungumzia juu ya viungo kwamba wewe ni umeunganishwa na Kristo kupitia Roho Mtakatifu. Nitwae viungo vya Kristo nivitumie kwa uchafu? La, anasema asha. Asha. Mungu atusaidie sana. Nasema Bwana atusaidie sana. Ukisoma mstari wa 20, anasema kwenye mstari wa 20 hiyo hiyo Wakorintho wa kwanza 6, maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Tulinunuliwa kwa thamani. Anatupa ushauri, anasema sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Yaani mwili wako umtukuze Mungu. Kwa nini? Umenunuliwa kwa thamani, sio kwa fedha, sio kwa dhahabu. Pesa inaharibika, dhahabu inaharibika, damu ya Yesu, uhai, uhai, uhai. Mtu anautoa uhai kwa ajili yangu. Ni rahisi kutoa fedha, ni rahisi kutoa dhahabu, lakini sio rahisi kutoa uhai. Lakini Yesu amekubali kutoa uhai kwa ajili yangu. Amekubali kutukanwa kwa ajili yangu. Amekubali kuvuliwa nguo akaibishwa kwa ajili yangu. Amekubali kutukanwa kwa ajili yangu. Leo kupitia damu ya thamani iliyotununua, hiyo mwili wako umtukuze Yesu. Kama ukitambua na kuambia huo mwili wako utamtukuza Mungu kwa kujitoa kwa ajili ya Kristo. Utafanya kazi ya Mungu bila kujihurumia. Utahubiri bila kujihurumia. Utadeki bila kujihurumia. Utafagia bila kujihurumia. Utatoa bila kujihurumia. Maana mwili wako unamtukuza nani? Kristo. Ni kutokujua tu. Ukiwa mtoto unaweza ukawa ni mtoto wa mfalme, lakini unaishi kama mtumwa. Hao watoto wangu hao mabinti wangu, kuna vitu wakifanya na huzunika, nalia. Silii mbele yao, nikiwa mahali nalia, Mungu, kwani mimi napeleka watu jehanamu? Kwani umeniita kwenye kazi ngumu namna hii? Ngumu, afadhali kazi nyingine, sio ya kuchunga. Kama una mzigo wa ndani wa kupeleka watu mbinguni, ukiona anafanya kosa, ukiwa mwenyewe unalia. Ndio maana Musa ameambiwa hivi, watu hawa wote ambao wamenikataa mimi ninawafuta wote, wewe ndio na uzao wako nitaufanya kuwa wakuu. Musa anasema hapana, hapana. Watakuonaje? Watasema umewaleta, umeshindwa kuwafikisha ulipotaka kuwapeleka. Bwana umejaa rehema, Bwana umejaa huruma, Bwana umejaa masamaha, si Mungu wa hasira. Achia watu wako Bwana. Kama hutaki kuachia, futa jina langu kwenye kitabu cha uzima. Mungu anamwambia aliyefanya dhambi ndiye nafuta, ya kwako sifuti. Basi Musa anamwambia Mungu hivi, kama nimepata kibali nionyeshe utukufu. Bwana atuonyeshe utukufu wake leo. Bwana aonyeshe utukufu wake leo. Nasema Bwana akionyesha utukufu, magonjwa yanaondoka. Bwana akionyesha utukufu, milango ya baraka inafunguka. Bwana akionyesha utukufu, kuna ushindi kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tumenunuliwa kwa thamani, sio kwa vitu vinavyoharibika. Uhai. Na amekununua kwa sababu ameandaa mbingu, mbingu nzuri kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Haya maisha tunayoishi yana mwisho.
Sisi tulienda kwenye msiba kwenye kanisa la KKT pale Wazo. Sijawahi kuona misiba ya watu watano wamepangwa madhabahuni, majeneza matano, miili imeharibika. Wale walikuwa wanaenda kuzika mtu wao mwanakwaya, wamefika Same, ajali, watu tano hawakujua watakufa. Haya maisha haya hayana guarantee, lakini kuna maisha mengine ya milele. Yako maisha mengine ya milele. Kama umekaa sana miaka 70, kama una nguvu unapata miaka 80, lakini ni kitu gani hicho? Ni tone la maji kwenye ndoo. Maisha ya milele, mbingu ambaye ardhi yake, barabara zake ni za dhahabu, milango yake ni lulu, kuta zake ni madini ya thamani. Kule hakuna taa, yupo Yesu. Nuru ya Bwana inatuangaza. Unavikwa vazi refu jeupe na taji ya dhahabu. Rikoshaka. Hii mbingu bana, acha kabisa. Shetani anakudanganya, anakuambia hayo ni maneno, yaani anakudanganya vile kwamba hii dunia haiishi, endelea kula, endelea kula, wala hutazeeka, wala hutakufa. Anakudanganya tu, anakuvuta. Ni kama mtu alivyoweka ndoano akaweka mdudu, anamdanganya samaki mpaka samaki anaingia mwenyewe, afu anatolewa nje ya maji. Samaki hawezi kuishi nje ya maji. Hata sisi kuzimu hatuwezi kuishi. Bwana asifiwe sana. Kule sio kwetu, bali tengenezwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Kwa nini uende huko? Tukatae kwa jina la Yesu. Nasema tukatae kwa jina la Yesu. Huko sio pa kwetu. Huko sio pa kwetu. Huko ni shetani na malaika zake. Waliochagua kutumika kule waende wenyewe. Wachawi wamechagua kutumika waende wenyewe. Wazinzi waende wenyewe. Wasemao uongo waende wenyewe. Walevi waende wenyewe. Watu waliochagua kumkataa Mungu waende wenyewe. Tumechagua, mimi na nyumba yangu nimechagua kumuinua Bwana. Mimi na nyumba yangu hii, sijui wewe, lakini Mungu akusaidie na uchague kama mimi. Tunachagua pamoja, twende kwa Yesu. Haleluya. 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 Yani bado maandiko ni mengi, lakini muda nao ni mtamu. Hebu tusimame. Sitaki kula muda sana, sitaki kukuchosha. Huu ujumbe ni mrefu. Nasema tusimame. Yaani hata nusu sijasoma. Petro anasema, Paulo anasema mimi ni barua. Unasomekaje? Kwenye Wakorintho wa pili 3 mstari wa 2 mpaka wa 3 anasema mimi, wewe ni barua. Unasomekaje katikati ya watu? Mstari wa 3 anasema sisi ni vibao kuwaongoza watu kwa Bwana. Kuna vibao vingine vinasema Temeke, Temeke. Hata kikuguswa na gari kikageuka hivi kikawa kinaelekea sehemu nyingine, bado inasema Temeke, Temeke. Wewe gari imekugeuza? Kuna vitu gani vya dunia vimekugeuza? Wewe kibao kizuri cha kuongoza Yesu kwa Yesu. Usomeke vizuri, maana yupo Mungu ndani ya maisha yako. Usomeke vizuri. Bwana ameweka amana arabuni ndani ya maisha yetu. Amegonga muhuri ndani ya moyo wako. Roho Mtakatifu ni muhuri. Adui akitaka kuja anaona huo muhuri. Muhuri maana yake, maana ya muhuri ni nembo ya kimungu. Ndio maana wakati malaika anatuma kwenye Ufunuo, wakati wameambiwa wazuie upepo, malaika wanne wazuie upepo, akashuka malaika mmoja akasema, akawaambia acheni, acheni, acheni. Kuna malaika anapita, watu wote wa Mungu wawekwe muhuri, ili adhabu inapopita wenye muhuri wa Mungu wasiguswe. Roho Mtakatifu ni muhuri. Mungu anapopita anajua watu wake. Anajua shetani akipita anajua watu wa Mungu, hakugusi.
Bwana anasema anayetugusa anagusa mboni ya jicho la Mungu. Hujawahi kutembea umefunga, umeomba vizuri, unapanda kwenye daladala iliyojaa mpaka juu, wakiona umeingia watu wanashuka huku wanasunya, wanatema mate, mwana wa mfalme unachua kiti, japo alikuwa amejaa mpaka viti havipo, wameshika vyuma. Wao unapoingia tu wanakasirika, wanatoka, wanatoka, unakaa kwenye kiti, ushakaa wengine wanapanda, unaondoka. Kwa nini? Kuna cha tofauti. Japo wanaonesha kama wanasunya, wanatema mate, Mungu anaondoa kwa design. Mwana wa mfalme akae kwenye kiti, maana umembeba Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nimeshakutana na vitu hivyo mara nyingi. Ukiona mtu anakusunya wala usichukie. Ukiona mtu anaongea mabaya juu yako wala usichukie. Mungu ameruhusu, lakini kuna nafasi umeandaliwa. Leo Bwana hiyo nafasi yako aiweke wazi. Kwenye biashara hiyo nafasi iwekwe wazi. Kwenye kazi yako nafasi iwekwe wazi. Umetembea na mafaili muda mrefu, Bwana akakupe nafasi yako. Una nafasi yako, umesoma, Mungu ameweka nafasi yako. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Sema Roho aliyemfufua Kristo Yesu ataifufua na miili iliyo katika hali ya kufa kwa Roho anayekaa ndani yetu. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kufufua. Hawezi kufufua ambacho hakijafa. Shetani ameua vitu. Ameua furaha kwenye maisha yako. Huna raha. Japo umevaa vizuri, japo umechana vizuri, japo na viatu vinang'aa kama hivi vya kwangu. Hii ni muujiza. Mwambie jirani yako ni muujiza. Unaona muujiza unavyong'aa? Lakini humu huwezi ukajua. Bwana asifiwe sana. Humu unaweza kuona raha imetolewa. Kuna vitu vimekufa kwenye mwili wako. Kuna vitu vimekufa. Roho alimuisha Kristo akauishe leo. Akauishe vilivyokufa. Yule mama kizazi kimetolewa, Bwana aliuisha. Akazaa watoto watatu. Mungu akamwambia sasa yatosha. Wakaanza kumtumikia Mungu kwa raha. Mwanzo walimsema, mwanzo walimcheka. Mama upande wa mume amepita, amefunga jiwe. Amefunga jiwe, anapita alafu akamtolea akamwambia nataka mtoto. Yule amenyamaza kimya. Wakati wajaribu nyamaza kimya. Hakujibu. Anajua, ana macho ya imani, anajua ameona watoto watatu. Imani ni uhakika Bwana. Ameona akatulia kimya. Anangojea wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu umefika. Yule mama mke alifunga mdomo mwenyewe. Shetani atafunga mdomo sasa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Roho afufuae. Mwambie Bwana hivi, Roho Mtakatifu, fufua kila kilichokufa ndani yangu. Fufua kila kilichokufa. Fufua maombi yaliyokufa. Ulikuwa unaomba masaa, maombi yamekufa. Ulikuwa unaamka usiku wakati mwingi, maombi yamekufa. Ulikuwa unauzila mkesha, vimekufa. Hivi hata kusoma Biblia kumekufa. Yaani wewe na Biblia sasa ni maadui. Ni Jumapili tu, kiu imekufa. Vimekufa. Mwambie Roho afufue. Afufue upendo wa kumpenda Mungu. Ibada sasa hivi ni kudipu. Yaani wewe unapotea mwezi unaonekana, hujulikani ni mshirika, hutaki kujitambulisha. Tukikuuliza uko AGT, sasa niko AGT Sayuni, lakini mara moja kwa mwezi unajichovya ti, unapotea. Ukitokea tena unajichovya ti, unapotea. Tukikuita wewe ni mshirika wapi? Mimi niko hapa hapa mchungaji. Mbona hatukuoni kwenye chama cha kina mama? Mbona hatukuoni kwenye vijana? Mbona hatukuoni ukihudhuria? Wewe ni mara moja tu kwa mwezi. Kwa mwaka ni mara 5, mara 10. Maana yake unakuja ili kutokea na shida tuje. Tutakuja kuhubiri. Tutahubiri. Kweli tutakuja. Lakini kumbuka kuna vitu vilivyokufa kwenye maisha yako. Ule upendo wa kwanza umekufa. Mwambie Bwana afufue. Ulikuwa kaza kanisani.
Ulikuwa kiherehere, sasa hivi ni staff. Unachelewa kanisani, unawahi kuondoka. Staff. Usishughulishi tena. Na unajiona uko salama. Kuna vitu vimekufa. Kuna vitu vimekufa. Mwambie Roho Mtakatifu uliyemfufua Kristo Yesu katika wafu, nataka ufufue upendo kwenye maisha yangu. Nataka ufufue maombi kwenye maisha yangu. Nataka ufufue kiu ya kusoma neno. Nataka ufufue kazi zangu zilizokufa. Nataka, unajua vitu vilivyokufa kwenye maisha yako, mwambie Bwana afufue. Ezekiel akaambia ita upepo. Tabiri. Alipoita upepo ukaja, ghafla tetemeko, ghafla uhai, jeshi likasimama, vitu vilivyokuwa vikasimama. Hebu na tabiri, mwambie Bwana fufua. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako. Rapokos rimakandobo. Mwambie afufue ndoa yako, afufue kila kilichokufa kwa watoto wako, elimu iliyokufa, mahusiano yaliyokufa. Mwambie Bwana afufue. Mwambie Bwana afufue. Amefufua tumbo lililotolewa kizazi, akazaa watoto. Wamekwambia mirija imeziba. Bwana afufue leo hiyo mirija, uzae watoto wa kike na wa kiume. Bwana afufue upendo kwenye ndoa yako. Bwana afufue ushindi kwenye maisha yako. Bwana afufue ufahamu na akili kwa watoto wako. Mwambie Bwana afufue kiu na njaa ya kumpenda Mungu. Roho Mtakatifu, kiu yako, kiu ya kujazwa Roho kila siku. Nina kiu kama ayala, nijaze Roho Mtakatifu, nijaze Bwana, nina kiu. Fufua afya yangu, fufua furaha, fufua maombi, fufua kiu ya kusoma neno lako. Bwana wa majeshi uliyomfufua Yesu, naomba Roho Mtakatifu fufua. Karaboshika. Fufua bubujiko. Bubujiko leo umekuwa mkavu, umekuwa jangwa. Mwambie Bwana fufua chemi chemi zilizofukiwa. Ndio maana Isaka akafukua visima vilivyofukiwa vya baba yake. Leo lazima visima vilivyofukiwa vifukuliwe. Roho Mtakatifu afufue. Karabashaka riboko ramashiki. Mwambie Bwana afufue, afufue, afufue kwa jina la Yesu. Uaminifu uliotoweka afufue kwa jina la Yesu. Maombi ya kufunga yafufuliwe kwa jina la Yesu. Afufue furaha kwenye maisha yako, afufue, afufue ndoa yako, afufue elimu ya watoto wako. Kibali na upendeleo ufufuliwe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana apite na kufufua vilivyokufa katikati yetu. Uliingia kwenye kaburi Yesu alipolazwa, ukaingia ndani ya mwili uliokufa, ukafufua. Ulifufua mifupa mikavu. Kuna mambo yamekauka kwenye maisha yetu. Fufua Kristo kwa jina la Yesu. Fufua Bwana afya zetu, fufua Bwana ushindi, fufua Bwana vilivyokufa kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana afufue, mtajie vilivyokufa. Hebu tamka kwa imani. Bwana anapita kufufua, Bwana anapita kufufua. Naona tetemeko katikati yetu, kuna nguvu inatembea kufufua afya, kutakasa damu. Naona nguvu inapita kufufua mirija ya uzazi. Naona nguvu inapita kufufua vilivyokufa kwa jina la Yesu. Fungua kinywa chako kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana afufue Yule adui mpinzani aliyevua vitu vyako, mwambie leo nakupinga, hutaua tena furaha yangu, hutaua tena ndoa yangu, hutaua tena uchumi wangu, hutaua tena shetani. Wewe umekuja kuchinja na kuua na kuharibu na kupinga kwa imani thabiti na kukataa kwa jina la Yesu. Achia elimu watoto wangu, achia future yao, achia furaha kwenye ndoa yangu, achia biashara yangu, achia uchumi wangu, achia kwa jina la Yesu. Fufua mahusiano mazuri na majirani zangu, fufua mahusiano kati ya ndugu zangu. Baba, nakataa mafarakano katikati ya familia yetu, nakataa roho ya mafarakano katikati ya ndugu na ndugu kwa jina la Yesu. Baba, tumezaliwa tumbo moja, lete kukaa pamoja kwa umoja. Wanapokaa pamoja kuna ushindi na baraka yako. Mafuta yanamwagia rumoni mpaka kwenye bonde la ushindi kwa jina la Yesu. Leta umoja kwenye kanisa, nakataa mafarakano. Fufua umoja kwenye kanisa, fufua upendo kwenye kanisa, fufua maisha kukucha ya utakatifu kwenye kanisa, fufua maisha ya utakatifu. Nakataa roho uchafu, napinga roho chafu kwenye kanisa, napinga kwa jina la Yesu. Shetani unayepanda uchafu kwenye kanisa, na kuapisha kwa moto, toka kwa jina la Yesu. Na kukataa, mmejikusanya kinyume na kanisa, moto utawanye kwa njia saba kwa jina la Yesu. Fufua upendo wa kwanza kwenye kanisa. Fufua Bwana ule upendo wa kwanza kwenye kanisa, upendo wa kupendana na kuchukuliana, upendo uliojaa uvumilivu, upendo uliojaa msamaha. Funika kanisa lako Kristo kwa jina la Yesu. Fufua maisha ya utakatifu katikati ya vijana wetu. Fufua maisha kukucha na kukuheshimu. Viungo hivi Bwana vikutukuze wewe, vikuinue wewe Bwana, vitumike kwa utukufu wa jina lako kwa jina la Yesu. Ndio, ndio, mwambie afufue. Roho afufue yupo, Roho Mtakatifu yupo, Roho Mtakatifu yupo, Roho Mtakatifu yupo. Yeye afufuae, mwambie afufue kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Natamka uzima, na kemea roho ya mateso, natamka pia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fufua Kristo kila kilichoharibiwa na adui. Tamka ufufuo na uzima kwa jina la Yesu. Tamka ufufuo na uzima kwenye viungo kwa jina la Yesu. Tamka uzima kwenye pingili za mgongo. Tamka uumbaji. Ndio, ndio, ndio. Pasiwe na kuteswa tena. Shetani asikuguse tena. Mwale wa moto ukuzunguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu mshike jirani yako mikono, mtabirie kila kilichokufa kifufuke. Hebu muombee vifufuliwe kwa jina la Yesu. Mume alipo arejeshwe. Okarabashike, shike mikono, muombee. Tangaza vilivyokuwa vifufuliwe. Tangaza vilivyokufa vifufuliwe. Tangaza, nenda kamshike mke wako. Tangaza, tangaza kwa jina la Yesu. Tangaza mirija ya uzazi ifunguke. Natamka uzazi wa kike na wa kiume. Natamka kuzaa watoto wa kike na wa kiume. Hebu mtabirie, tamka vitu vilivyokuwa vifufuliwe. Fufua, tamka vifufuke. Uchumi uliokufa ufufuliwe. Biashara zilizokufa zifufuliwe kwa jina la Yesu. Mtamkie kufufuka. Tamka, kuna uzima kwenye kusema vilivyokufa vifufuliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Tamka, tamka vilivyokufa vifufuliwe. Fufua akili nzuri darasani kwa jina la Yesu Kristo. Fufua hekima iliyopotea, fufua roho ya maarifa, fufua roho ya mafunuo ya vipawa na karama, vifufuliwe ndani ya kanisa Kwa jina la Yesu. Wewe mwando wewe, badilisha mikono, shike mwingine. Leo tutatembeleana sana, ndio maana nimeacha muda mrefu ili tuombeane. Wenye ukaa kwenye vyombo, toka kwenye vyombo. Hebu ingieni katikati, ingieni, tuingie katikati kwa jina la Yesu. Wakina mama, shika watoto wa kiume, hebu ombea neni, beba neni vilivyokuwa vifufuliwe kwa jina la Yesu. Vijana toka, ingia kwa kina mama kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Wamama ombee vijana wetu, wamama ombee mabinti wetu, vilivyokufa vifufuliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Furaha iliyomea hivyo vilivyokufa, kaza shetani isiharibu, teketeza mipango ya ibilisi, punja vyote ambavyo vimepandwa kwenye maisha yako. Kamate mkono, kamate mkono, ingia, ingia, kamata mwingine, kamata mwingine.